Wanatumbatu, leo yako mambo mengi yametajwa mazuri. Leo tumekuja kwenye hospitali, kituo chetu cha afya. Nimefarijika sana leo, nadhani nyote mmeona tumeweka jiwe la msingi, kituo kikiwa kina 80%. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkandarasi wetu kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya. Lakini niwashukuru sana Wizara ya Afya kwa kusimamia vizuri. Kituo kimejengwa vizuri, nimekipenda sana. Hongereni sana, asanteni sana. Kazi iliyobaki mkandarasi ameniahidi mpaka ikifika mwishoni mwa Februari ataweza kukamilisha kazi hizi. Nami naelekeza kazi hizi zimalizike. Nimeambiwa mkataba unamaliza tarehe 17 Machi, sio mbali, miezi mitatu hii akamilishe. Akiweza kukamilisha mapema zaidi itakuwa ni vizuri, ili kituo hichi tukipate kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa Tumbatu. Ameeleza hapa Dr. Mahmud, kabla ya hapa kuna watu wananchi wenzetu walipoteza maisha kwa kukimbilia kupata matibabu ng'ambo ya hapa, kwa maana ya upande wa pili ya hapa Tumbatu. Azma ya Rais Dr. Hussein Mwinyi na serikali yake kuhakikisha wanatumbatu wanapata matibabu yote hapa Tumbatu. Hili ndio kusudio la kujenga kituo hichi. Nami nataka niwaahidi wataalamu wote wanaostahiki kuwepo Tumbatu watakuwepo. Vifaa vyote vinavyostahiki kuwepo Tumbatu vitakuwepo, na huduma zote zinazostahiki kama ambavyo nimeelezwa pale awali, wanatumbatu zitapatikana hapa. Tunataka mtu akitoka hapa kupelekwa hospitali nyingine, nadhani wakati huo itakuwa hospitali ya mkoa tena, basi iwe imeshindikana. Lakini kwa mambo ya kawaida amekuja kujifungua tu, hali imekuwa si nzuri, wataalamu watamfanyia upasuaji hapa, huduma nyingine zitaendelea hapa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wanatumbatu, nataka niwahakikishie nia ya serikali ni njema, nami nimefurahi kuona kwamba wanatumbatu wameelewa azma ya Daktari Hussein Mwinyi. Sasa twende pamoja katika kulijenga taifa letu. Naomba nitumie nafasi hii kuwaelekeza Wizara ya Afya yafuatayo. La kwanza, madaktari wote ambao watafanya kazi hapa Tumbatu, kipaumbele cha kwanza ni madaktari walioko hapa Tumbatu. Kama kuna daktari hata kama yuko mjini lakini asili yake ni hapa Tumbatu, wazee wameniahidi watazungumza nao wakubali kuja kukaa huku kufanya kazi. Kama hivyo ndivyo, Katibu Mkuu, kipaumbele cha hospitali hii wapangie wanatumbatu walio na uwezo wa kufanya kazi hapa. Na mimi nataka niwaahidi vijana wakija kukaa hapa, kama kuna huduma zinazostahiki nyingine, basi serikali tutashirikiana ili waweze kufanya kazi zao vizuri hapa Tumbatu. Lakini kuna kazi nyingine si za utaalamu sana, zile kazi za kawaida ambazo si za utaalamu sana. Eneo hili ni eneo maalum, kazi zile asitoke mtu eneo jingine kuja kufanya kazi hapa, wapewe ndugu zetu wa Tumbatu hapa hapa. Katibu Mkuu, hakikisha kituo hichi kina ambulance yake hapa. Ambulance ikae hapa ihudumie wanatumbatu. Wakati huo barabara takuwa zote tumeshakamilisha barabara, si muda mrefu kazi itaendelea, na hii tutakamilisha ndani ya kipindi kifupi kijacho.
Nayasema haya ili Wanatumbatu na sisi tujipange vizuri. Dr. Mahmud huyu naye Baraza la Wawakilishi kule, na Mheshimiwa Juma yuko bungeni. Wasomesheni vijana wa Tumbatu mkijua kuna hospitali inahitaji wataalamu wanaotoka Tumbatu, kuna shule wanahitaji walimu wanaotoka Tumbatu. Tutachukua vijana wa Tumbatu lakini wenye, ili ukija hapa akuhudumie vizuri. Hospitali, wazee wangu, sio majengo. Hospitali ni huduma, na ndio maana kila siku tunaharakishana Wizara ya Afya huku kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora, na huu ndio msingi wa matibabu popote duniani.